That's to the South. And then for the East, you'd definitely see me with HARMONIZE, or with Sauti.
Ni kweli kwamba hii interview bwana ya BURNABOY ni ya kitambo sana, ni zaidi ya miaka 3 iliyopita ambayo BURNABOY aliweza kufanyiwa hii interview. Sasa kilichotokea ni kwamba HARMONIZE ameweza kuipost hii interview kupitia ukurasa wake wa Instagram, na swala sio muda wa kile ambacho BURNABOY ameweza kukizungumza hapo. Yaani swala sio kwamba ilikuwa ni miaka 3 iliyopita au kitu gani hasa ambacho kinaendelea, lakini kikubwa zaidi hapa ni kwamba HARMONIZE amejaribu kuwaaminisha watu kile ambacho aliweza kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pia, yani zile chats ambazo zilikuwa zinamuonyesha HARMONIZE akichat na BURNABOY na vitu kama hivyo. So watu wakawa wamejitokeza, tuliwasikia baadhi ya watu ambao waliweza kujitokeza wakasema kwamba HARMONIZE na BURNABOY hawana ushikaji na mambo hayako sawa na vitu kama hivyo, yani kwamba BURNABOY alishamkazia HARMONIZE na hawana ushikaji tena. So sakata limekuwa ni kubwa sana. Kwa mimi sijashangaa kuona HARMONIZE ameposti hii interview ambayo ni ya miaka 3 iliyopita huko nyuma, na hapa ambacho BURNABOY alikuwa anakizungumzia ni wasanii ambao wanafanya vizuri East Africa huku, so akamtaja HARMONIZE kama msanii ambaye anafanya vizuri. Sasa hiki kimeleta mjadala kidogo kwa sababu BURNABOY hapo bwana alifanyiwa hiyo interview na akawa amezungumza mambo mengi sana. Ni kama vile ambavyo wasanii ambavyo wanakuwa wanaulizwa wasanii wa nje kwamba ngoma gani ambazo zinapigwa sana labda huko Marekani na sehemu zingine, wanakuwa wanataja wale wasanii ambao wanakuwa wanawasikia kila mara. Sasa hiki ambacho kimeweza kutokea kwa hii interview ambayo BURNABOY alisema kwamba kwa East Africa wasanii ambao wanafanya vizuri na wasanii ambao wako vizuri pia, hapo yeye akawa amemtaja HARMONIZE. Nikukumbushe tu kwamba nilifanya interview na H Baba kama amesema kwamba HARMONIZE na BURNABOY hawana ushikaji, lakini pia hilo swala lilileta mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na peji nyingi za udaku hazikukubaliana na kile ambacho HARMONIZE alikuwa amekisema kwamba yeye na BURNABOY ni washikaji, na HARMONIZE alisema kwamba BURNABOY ndiyo msanii namba 1 ambaye anafanya vizuri sana Afrika. Hakuna cha Wizkid, hakuna cha Diamond, hakuna cha Davido, ila BURNABOY ndio msanii namba 1 ambaye anafanya vizuri sana. Na akitoka BURNABOY anafuata HARMONIZE kwa mujibu wa maelezo yake yeye mwenyewe. So unaweza ukajiuliza maswali mengi sana. Kwa nini HARMONIZE ameamua kuipost hii interview ambayo ina miaka 3 iliyopita huko nyuma ambayo BURNABOY aliweza kuzungumza kuhusiana na HARMONIZE, na kwa nini HARMONIZE ameamua kuipost sasa hivi? Ni kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu walivyokuwa wanamuattack kwamba hana ushikaji na BURNABOY, BURNABOY hamfahamu na hakuna huo karibu na vitu kama hivyo. So HARMONIZE amejaribu kuwaonyesha watu kwamba yeye na BURNABOY wana ushikaji, na ndio maana ameamua kuiposti pia hii interview kupitia Insta story yake ambayo BURNABOY alikuwa anazungumzia kuhusiana na wasanii ambao wanafanya vizuri East Africa. So ni moja kati ya jambo ambalo comment zimekuwa ni kwamba interview yenyewe hiyo ya miaka 3 iliyopita unatupostia saizi mwaka 2022. Kweli ni nini hasa ambacho unataka sisi tukuamini? Kwa sababu ni miaka mingi sana imeshapita. Kama watu tu wanakaa mwezi mmoja wanaachana, wewe leo hii unatupostia hii interview ambayo ina miaka zaidi ya 3 iliyopita. Sisi tunaamini vipi kwamba wewe na BURNABOY bado mko washikaji? So bado ana mtihani mrefu sana wa kuwaaminisha mashabiki zake, lakini pia na watu ambao wako upande wa pili kwamba yeye na BURNABOY wako sawa. Sasa sijui atawaaminisha kwa kuachia naye ngoma au ni kitu gani, lakini pia ukiangalia saizi level za BURNABOY ni tofauti sana. BURNABOY amekuwa ni msanii ambaye duniani sasa anazungumzwa sana na ni msanii ambaye anafanya kazi kubwa sana kuendelea kuonyesha kwamba kutoka Afrika, African Giant anaweza akafanya vitu vikubwa zaidi. Ameshafanya kazi na wasanii mbalimbali wakubwa sana Marekani, lakini pia duniani kwa ujumla amekuwa akiendelea kufanya vizuri sana. Hivi karibuni tumemwona akiwa karibu na DJ Khaled, ambapo inaonekana kuna ujio mwingine mpya wa ngoma nyingine ambayo huenda akashirikishwa, kwa sababu sidhani kama anaweza akamshirikisha DJ Khaled, ila DJ Khaled ndo anaweza akamshirikisha kwa kuona kile ambacho ya BURNABOY anacho. So hiki ndo ambacho kimetokea. Natamani kupata maoni yako hapo kupitia kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram.
Ni wengi lakini wamefika level za international. Unafikiri watu wengine, label nyingine zinakwama wapi, labda kwa sababu zinataka kucompete?
Diamond ama wajui biashara ya muziki?
Kabla ya kumsimamia msanii lazima uwe na hela. Cha kwanza uwe na hela, alafu ndio utamsimamia msanii. Kama hauna hela huwezi. Kipaji peke yake hakiwezi kukuvusha, utakuwa unaimba kama nzi. Oso bwana, lakini kama una fedha, Diamond tayari ashatengeneza mtaji, ana mtaji mkubwa, ana hela, ana uwezo wa kusema kama natoa bilioni 1 kwa ajili ya kusapoti wasanii wangu watatu. Ni tofauti na nimesema ni tofauti na HARMONIZE ambaye yeye wakati anadaiwa hela na WCB unakumbuka alisema hela alizitoa wapi?
Aligawa zingine katika balozi, zingine alikopa.
Zingine alikopa na ina maana milioni 500 iliungwaungwa kutoka kila sehemu ili aweze kulipa deni. Umeelewa vizuri? Sasa msanii mmoja anataka hiyo milioni 500 yeye ili umtangaze. Atawezaje wewe? Afu umejaza wasanii sita saba, ina maana ni bilioni 3. Unazo bilioni 3? Uwezi, lazima uwakatae. Na Diamond alichotuzidi sisi, cha kwanza ni mtaji, cha pili akili nyingi, namna ya kucheza na upepo, kucheza na system iliyopo katika mziki wetu. So that is, yeah.
Sawa bana, kwenye nyimbo ya Leave Me na nafikiri ya HARMONIZE amekuchana, amekumention, lakini kuna kipindi fulani ulisema kwamba ulijaribu kumchana yeye kwenye nyimbo na nini kwenye tasnia, watu wakaenda kushtaki. Wewe vipi, unachukua sheria kumshtaki?
Mimi Baba Levo sasa hivi ni jina kubwa, kwa hiyo ukilimention kwa lengo la kupata riziki, mimi nashukuru Mungu, nasema umepata riziki kupitia mimi. Kwa hiyo nasema inshallah, mimi ni kaka yake, kapata fedha kupitia mimi. Ukienda kuangalia views kule wanaongezeka wengine, na sasa hivi wamenasa, naona views wameisha. Eh? Alikuwa akitoa wimbo siku moja views milioni 8, milioni ngapi, unakumbuka? Lakini ile imefikisha ngapi sasa hivi? Au tuikague?
Sasa hivi na 300,000 video.
300,000 views siku ya ngapi? Siku ni ya ngapi?
Kwanza leo video.
Eh?
Ina kama 2 days video.
2 days ina 300,000. Sasa wale ndo views wa HARMONIZE. Wale ndo views wake.
Sawa, Baba Levo.
Umeelewa vizuri? So wale wa siku moja views milioni 1.5, 800,000. Kwani angalia hapa. Ni nyimbo nzuri. Umeona bana, ina views 400,000. Au sio bana, na tunaenda siku ya pili. So that is hawa sasa ndo views wake. Wale wa siku moja, lisali moja views milioni 10, wale walikuwa ni views wa uongo.
Okay. Sawa. Baba Levo, kuna story tumesikia ama nimesikia, sio official sana. Ni baada ya Hanstone inasemekana kutoka kule Wasafi na nini kwa utovu wa nidhamu, wanadai hivyo. Kuna story ambayo tunasikiza chini kwamba huenda akasainiwa ama akatangazwa msanii mpya katika lebo ya HARMONIZE. Kwa unavyomfahamu Hanstone na HARMONIZE, unafikiri anaweza aka maintain vizuri?
Mimi nadhani Hanstone atakuwa amepotea njia vibaya mno, kwa sababu navyojua mimi ni kwamba kwa Diamond alikuwa amebakiza asilimia 20 tu ya kupata mafanikio, lakini huku anapoenda kuanza anaanza kuanza na asilimia 20 na anabakiza asilimia 80.